Harakati za Bongo.
Nipo hapa na Daudi wa Yanga. Yeye amepiga skafu ya njano, amekuja kuiangalia TP Mazembe pamoja na Simba. Daudi, mambo vipi?
Mambo poa.
Mbona leo uko hivi?
Unajua si tumekuja kwa ajili ya kuangalia mpira au nimekuja kwa ajili ya kuangalia mpira kama burudani, na mimi ni mwanamichezo, nimeona nije niangalie burudani.
Karata yako unaitupa wapi ikiwa na Simba anacheza na mmehaswa sasa kwamba muishangilie Simba kwa sababu inashiriki katika michuano ya kimataifa? Ukija kuangalia Wakongo sio ndugu zako.
Ukisema sio ndugu zangu unakosea, kwa sababu ni kweli tunaheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, mtetezi wa wanyonge, alishasema, aliomba kwamba tuweze kuishangilia, kuisapoti Simba katika mashindano ya kimataifa ili na sisi tutapokuja kushiriki mwakani waweze kutushangilia. Na vile vile jana mheshimiwa mbunge wa zamani Ismail Aden Rage, mbunge mstaafu, tulikuwa katika media mojawapo Tanzania hapa hapa, alituomba tuweze kuisapoti Simba. Lakini mimi naweza kusema kitu kimoja, binafsi kama Daudi Yanga, mimi bwana, tunaheshimu kauli ya Mheshimiwa Rais, tunaheshimu kauli ya Ismail Aden Rage, lakini naweza tu nikasema mimi binafsi siwezi kuishangilia Simba kwa sababu mimi binafsi naichukia Simba kuliko hata Waislamu wanavyomchukia nguruwe. Kwa hiyo basi mimi nimekuja hapa nakuja kuwaombea mema TP Mazembe Englebert. Naomba kwamba Mazembe aweze kushinda mechi ya leo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tukiisapoti Simba leo ikishinda, sawa, utaiunga mkono itashinda, lakini mpira ukiisha mnaanza kuzomewa na kutokana mitaani. Hicho
Hujamjibu swali hapo. Hujajibu swali.
kitu ambacho hatukihitaji sisi.
Wewe umesema unamfuata mheshimiwa rais.
Kwa hiyo bwana sisi kwa swala hilo Mheshimiwa Rais atatusamee, sisi tunashangilia Kongo kwa sababu kwanza hao TP Mazembe Englebert, sisi Yanga tuna Wakongomani ambao waajiliwa wa klabu ya Yanga. Kuna Kindoki, kuna Elite ya Makambo mtu ya Kongo hiyo, kuna Papa Zaela, kuna Papa Shishimbi, umeelewa? Kwa hiyo lazima tujaribu kuwasupport na wachezaji ambao wapo katika klabu yetu, na wale ni Wakongomani, na Tanzania na Kongo ni marafiki.
Kwa hiyo ina maana kama Yanga usingekuwa na Wakongomani ungeweza kuishangilia Simba siku ya leo?
Siwezi kushangilia Simba. Yaani hata uniambie kufa na kushangilia Simba nitachagua kufa.
Sasa mbona ufi? Yaani hapo mbona ufi?
Unajua?
Eh.
Yaani ukiniambia kufa na kushangilia Simba mimi nitachagua kufa.
Kwanza muoga.
Siwezi kushangilia Simba.
Muoga hela kaikataa, kapewa hela.
Unajua Simba
Mmempa hela kaikataa.
Kapewa hela kakataa, kapewa hela kakataa. Kaambiwa zuia sare kakataa.
Yeye anaweka nini? Anaweka jiwe au?
Kumwambia kitu kimoja. Nataka kumwambia ndugu yangu. Yaani mwaka huu washangilie, wasishangilie, tiketi yao ya kimataifa sisi tunayo.
Amini msiamini, amini
Yaani tunarudia tena.
Bwana unapewa pesa.
Tunayo sisi.
Hapana, amini msiamini.
Sasa hebu jiulize kwanza.
Simba mwisho wa kushiriki mashindano ya kimataifa.
Bakuli litapita hapa, bakuli litapita juu kwa ajili ya kuwachangia.
Yaani
Hapa alipo sisi tumempa hela akakataa, ana njaa mfukoni hana hela.
muda wa kushiriki mashindano ya kimataifa ya Simba mwisho wao kwenye raundi hii.
Papa mtoto wa ng'ombe, papa mtoto wa ng'ombe anatoa
Kwa
Sawa, mwisho la
pesa.
sababu Simba uwezo wa kumfunga Mazembe, yani kumtoa Mazembe, uwezo huo hana.
Papa mtoto wa ng'ombe.
Amini msiamini, mtakumbuka kauli yangu.
tupe sababu, tupe sababu, tupe sababu.
Kwa sababu moja hivi.
Tupe sababu,
Tupe sababu.
Jambo la kwanza Simba hana uwezo wa kuweza kuzuia forward line ya TP Mazembe Englebert, ambapo ukiangalia kuanzia Muleka, Mputu, Kalaba, yani hao ni
tupe sababu.
Huyu ana swali.
Lakini ilianzia huko huko. Simba alicheza na Al Ahly ya Misri, timu ambayo kwa Afrika inashika namba 1. Lakini pia akacheza na AS Vita, timu ambayo ilichukua ubingwa wa Afrika mara moja, lakini imechukua mara tatu wa ligi, na mchezo uliopita kabla hajacheza na Simba walimfunga TP Mazembe goli 3. Hii hauoni kwamba leo Simba anaweza akafanya maajabu?
Unajua iko hivi. Simba raundi aliyocheza na National Al Ahly au AS Vita ni ile ni raundi nyingine.
Tulia, tulia, usiwe na pressure, tulia. Tulia Ngalaba. Ngalaba tulia.
Raundi ile aliyocheza ya na Al Ahly, National Al Ahly au ile ya kucheza na AS Vita tofauti. Utofauti wake upo hivi. Hii ingekuwa walivyokutana Simba na National Al Ahly katika raundi ile, wangekutana kama raundi hii hapa, Simba angetolewa kwa sababu Simba ana ubovu wa kuruhusu magoli mengi ugenini. Alienda National, alienda kule Misri alifungwa goli 5. Akaenda kule Kongo akafungwa goli 5. Kwa hiyo moja kwa moja Simba ni mbovu nyuma akiwa ugenini.
Nyuma? Mbovu nyuma kivipi?
Kwa hiyo ina maana leo katu katu hutoishangilia Simba.
Nyuma kivipi?
3-3.
Katu huitoishangilia Simba.
Siwezi kushangilia Simba.
Ina maana Kiswahili
Mbona umepewa pesa hapo umekataa?
Hiyo hapana. Yaani hata unipe hata unipe hiyo
sasa unakataje pesa
Pesa, chukua pesa.
kitu ambacho hakiwezekani.
wakati una njaa?
Wamekwambia uzuie sare.
Zuia sare.
Hapana.
Timu yako ambayo unaiamini.
Sare hamna.
Maana
Hamna sare. Simba anafungwa.
Unaiamini.
Simba anafungwa.
Simba anafungwa, amini msiamini.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Dakika 90, ndani ya dakika 90 Simba anakuwa ashafungwa.
Ndugu yangu huyu miaka minne, umesikia ndugu yangu?
Anafungwa ngapi? Anafungwa ngapi?
Miaka minne kashiriki kimataifa, hakuna lolote la maana alolifanya. Ila sisi Simba Sports Club mwaka huu, yani leo hii tunajivunia tunacheza robo finali klabu bingwa Afrika. Alafu mechi yenyewe mechi cha
Nataka niwaambie rekodi moja.
Kwenye linki ya FIFA wakati Yanga wanashiriki tumeporomoka kama nchi. Sijui unanielewa? Tumeporomoka kama nchi. Na hata ukija kwenye linki ya vilabu Yanga yuko chini, sisi kushiriki mwaka huu tupo juu. Wao hawatupati.
Kwa ina maana hana jambo.
Na
Afu lingine.
Hana jambo.
hawana jambo, hana jambo.
Ana jambo, jambo ana.
Sisi
Jambo ana.
leo kasema anatusapoti leo. Leo kasema anatusapoti.
sisi
Eh bwana, shukrani.
Leo
Eh bwana, mambo vipi?
tunataka sisi tuwachangie leo.
Safi bwana, kwema kabisa.
Kwema. Naona jamaa amekataa kuishangilia Simba leo katika mchezo wa kimataifa, ikiwa Simba ametinga katika hatua robo finali na tumeona amefanya maajabu toka nyuma, mchezo uliopita amefunga na Kongo.
Ndio, ndio, ndio.
Sapoti ya wanajangwani leo mnahitaji.
Yani sisi kwa kusema ukweli, kwanza Simba wenyewe tunajiweza kwamba tuhitaji support ya timu yoyote pinzani au timu yoyote ambayo nani, yani sisi wenyewe tunajiweza kwa sababu sisi wenyewe tuna uwezo wa kujaza uwanja bila ya mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo yoyote anayetaka kushangilia Kongo basi akae mbali na sisi na ashangilie, na sisi tunawaomba waje kwa wingi ili waisupport Kongo, wajione kwamba wanafarijika, lakini sisi tuna uwezo wa kuishangilia timu yetu, hatuhitaji msaada.
Leo mnacheza na TP, mchezo uliopita nakumbuka katika kumbukumbu waliweza kuwafunga nyumbani, lakini ugenini pia kawafunga, lakini thamani kubwa ambayo mlipata ya kumuuza Mbwana Ali Samatta. Katika mchezo wa leo TP unaiona kwamba itakuwa mshindani wa Simba au nguvu yake imeisha msimu huu?
Labda nikwambie kitu kimoja, wenyewe walivyokuwa wanaojiwa walisema katika timu ambayo tishio Afrika ni Simba Sports Club, hasa ikiwa nyumbani. Kwa hiyo wao wenyewe wamekuja na hofu kubwa sana wakiogopa Simba Sports. Na siri ya mafanikio ya Simba kwa hapa nyumbani ni sisi mashabiki. Kwa hiyo sisi tunapokuwa hapa, ndio maana nasema sisi ni wachezaji wa 12. Tunaisupport timu yetu na wenyewe ndio maana wameogopa na ndio hadi sasa hivi wanatetemeka kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo kikosi ambacho tulichokutana nacho msimu uliopita na kikosi sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi Simba imekamilika kila idara na uwanja wa kwa Mkapa atoki.
Katika hatua ya robo fainali, kama ukifungwa goli moja ina thamani kubwa sana katika timu ambayo inakuja kushindana na wewe. Hii unaiongelea vipi backline yako ambayo leo inatakiwa isiruhusu goli lolote ili iweze kumaliza mchezo kule Kongo?
Nafikiri tatizo lilionekana mapema, kocha amelifanyia kazi, benchi la ufundi wafanyia kazi, na sisi mashabiki tunawasapoti kwa hilo, kwa sababu sisi hapa nyumbani amna tumfunge mtu goli 4, iwezekane bila wao wamepata goli moja, kwa sababu mtaji wa magoli nyumbani ndio mzuri zaidi kuliko ugenini. Lakini naamini kabisa kwamba sisi beki yetu jinsi mafunzo walivyopewa na kocha, naamini kabisa kocha wetu yuko vizuri, na leo hakutakuwa na ruksa yoyote, hakutakuwa na ruksa.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana. Asante.
Kataa hela, achana naye, kakataa hela. Wewe umekataa hela. Wewe umekataa hela wewe. Wewe umekataa hela wewe. Tumekupa hela umekataa.
Bwana, kuna rekodi ambayo imewekwa na Simba mwaka huu, haijawahi kuwekwa na timu yoyote duniani. Ipo hivi. Jambo la kwanza ipo hivi. Tangia mpira wa miguu unaanza kuchezwa duniani, hakuna timu ambayo imeshawahi kufungwa ndani ya dakika 37 goli 5. Timu ya kwanza ndio Simba. Halafu rekodi nyingine, timu ya kwanza kucheza mechi 3 goli 13 ni Simba Sports Club.
Usipepese macho, usipepese macho.
Kwa hiyo kwamba ujue Simba ni timu mbovu.
Timu moja.
Yanga alienda Misri, alimtoa Mwarabu, alimpeleka peleka hadi anafika
Wewe sio timu mbovu, haiwezekani, haiwezekani.
hatua ya penalty dakika 120. Wenzetu wameenda kula akachezea Hamsa. Kwa hiyo ndio ujue kwamba Yanga Hamsa ni 5.
Wewe ni TP Mazembe.
Hamsa ni 5.
Wewe ni TP Mazembe.
Unaona Hamsa ni 5.
Wewe ni TP Mazembe.
Kwa hiyo rekodi hiyo imewekwa na Simba.
Umekula?
Unaona bwana?
Umekula?
Tumeshakula ndio maana tumekuja.
Umekula?
Na hapa leo wanapigwa hizi, wanapigwa 3.
Wewe unaamini timu yako.
Haya, poa poa poa.
Goli nne. Ateseka sababu hakuna sababu ya kuteseka. Tiketi yake tunao sisi.
Kwa nini apate tabu?
Tiketi yake tunao sisi. Yaani tiketi ya huyu tunao sisi.
Tumempa hela azuie sare tu.
Na kakataa kuchukua hela.
Kakataa.
Harakati za Bongo.